Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama Zuchu Bi Khadija Kopa siku ya leo ameweza kupata aibu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuelekea kule nchini Kenya kwa ajili ya kufanya show yake kubwa. Kuna namna fulani hivi wa Kenya wamemkosea Mama Zuchu Bi Khadija Kopa jamani. Nitaweza kuwekea hapo mbele video uweze kuona ni kwa namna gani wamemdhihaki, wamemkejeli Mama Zuchu akiwa jukwaani, wamemtupia maneno mazito sana. Na chanzo cha yote hayo inavyosemekana, Wakenya hawampendi Zuchu, Wakenya hawajawahi kumkubali Zuchu. Unaweza ukajiuliza, Zuchu amekuwa ni dada ambaye anafanya show nyingi sana ndani na nje ya nchi, haswa haswa hizi nchi ambazo zimepakana na sisi majirani zetu hawa, lakini Zuchu hakuwahi kutamani kwenda kufanya show Kenya. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu tu anajua Wakenya huwa wanamchukia. Na chuki ya Wakenya kwa Zuchu inatokea wapi? Ni kile kipindi ambacho Tanasha Donna ameachana na Diamond alafu Zuchu akaingia mjengoni, ni kama vile Wakenya wakahamisha hasira zao kwa Zuchu kwamba wewe ndo sababu ya ndugu yetu kuachwa na Diamond Platnumz. Sasa Mama Zuchu ni kama vile ugomvi wa mwanae na Wakenya umeenda kumrudia yeye. Alikuwa ana perform jukwaani na of course ni kama vile DJ alimzimia mziki ghafla, na yeye pia akashindwa kupata ile mood ya kuendelea kuimba, akawa amekasirika sana. Na DJ alikuwa anamzingua kweli kweli, hatuelewi alitaka kumdhalilisha ama vipi. Ngoja nikuwekee hapa hii video, sitaki kuongea sana, ili mradi uweze kuona Wakenya kitu gani ambacho wamemfanyia mama mzazi wa Zuchu Bi Khadija Kopa. Iangalie hii video alafu baadaye tutaweza kuendelea.
Mama watu wakasirika jamani. Mama Zuchu akasirika. Mama kasirika huyo.
Kama ambavyo umeweza kuiona hiyo video, inaonyesha wazi ni kwa namna gani Bi Khadija Kopa alikuwa ameshakasirika baada tu ya kuona DJ anamzingua, alafu yeye ameandaa show yake vizuri. Ni kama vile walipanga kumdhalilisha, alafu wakaanza kumcheka kwamba Mama Zuchu amekasirika, Mama Zuchu amechukia. Mambo mengi sana ambayo Mama Zuchu ameyapitia, sidhani kama alistahili hili. Wakenya wamemkosea sana Mama Zuchu, wanatakiwa kumwomba msamaha jamani, kwa sababu huyu ni mama, ni mama ambaye anaangaliwa na watoto wengi sana, lakini pia ni mama ambaye kwa sasa hivi ana furaha zake jamani. Amepata mjukuu wake wa kwanza kutoka kwa mwanae Zuchu. Sio kwamba hana wajukuu wengine, anao wajukuu wengine, lakini kwa Zuchu ndo mjukuu wa kwanza kutoka kwa Zuchu. Kwa hiyo ana furaha zake. Wakenya wameenda kumvuruga tena huko, lakini tumpongeze Bi Khadija Kopa, confidence yake ni kubwa sana. Ingekuwa ni mtu mwingine hapo angeshakasirika, angetupa maiki, angeondoka jukwaani, lakini unaambiwa utu uzima ni dawa. Hapo sasa tumeamini yeye amekaa kwa hekima, amesubiri wakejeli, baadaye mziki ukaendelea na akaimba, maisha mengine yakaendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.